Bado tunaendelea, tuko Mbeya hapa na tunachokifanya ni kuzungumza na baadhi ya wadau ambao wamejitokeza hapa Mbeya. Tumekuambia hili ni tukio kubwa sana sana sana, sio mchezo. Na hapa niko na rais wa shirikisho la riadha kutokea Zanzibar, Mwakamrisho Abdallah. Niko naye mama yangu hapa, ni mama yangu hapa, nimefurahi kuweza kukutana naye. President, nimefurahi kukutana na wewe.
Asante sana, nashukuru.
Zanzibar mko vizuri?
Tuko vizuri.
Umekuja na idadi ya washiriki wangapi kutoka Zanzibar?
Karibuni 13, lakini washiriki ni 9.
Washiriki 9.
Ndio.
Leo kwenye mbio fupi wanaanza wangapi?
Leo kwa ufupi, leo wote wanakimbia.
Kesho?
Kesho kutakuwa hakuna mbio za nini, kesho ni mbio za uwanjani.
Sawa, sasa kama rais wa shirikisho la riadha Zanzibar, unaonaje timu ambayo umetoka nayo Zanzibar, maandalizi yao kuelekea kwenye tukio la leo? Kuna matumaini ya kufanya vizuri na kurejea na ushindi Zanzibar?
Asante sana, nashukuru. Wachezaji wangu kutoka Zanzibar wako vizuri na tumejiandaa, na hapa ni kipimo kimoja ambacho tutajua leo nini kitatokea.
Na hii ni mara ngapi Zanzibar mnashiriki kwenye matukio kama haya kwa hapa Mbeya?
Ni kama mara 3 mpaka 4.
Na mara nyingine zilizopita hapa mmefanya vizuri kwa namna gani?
Walifanya vizuri, lakini walikuja washiriki kidogo, lakini safari hii wamekuja washiriki wengi kwa sababu michezo ni mwamko, michezo ni afya, pia michezo ni ajira.
Na tuzungumzie tukio lenyewe la Tulia Marathon 2024. Nini ambacho unaweza kusema kama rais wa shirikisho kubwa kabisa kutokea pale Zanzibar kulingana na michuano hii?
Rudia.
Tuzungumzie kuhusiana na tukio hili la Mbeya Tulia Marathon 2024. Tukio lenyewe kama president wa shirikisho kutokea Zanzibar, nini ambacho unaweza ukakizungumzia kuhusiana na tukio hili?
Tukio hili kwa kweli sisi linatufurahisha Watanzania kwa jumla, kwani hapa si tumekuja, tunajua tutaibua vipaji vya wachezaji wa kike na wa kiume, wakubwa na wadogo. Kwa hiyo sisi wenyewe tunahisi muda ambao tutakaotumia hapa utakuwa ni vizuri kwa kupata wachezaji wazuri zaidi, na pia tunaomba mchezo ujao wazidi zaidi, watuongezee hata michezo ya field, kwa sababu tunaweza tukapata vipaji vizuri sana.
President, shukrani sana na kila la heri.
Asante na wewe, nashukuru sana, mashindano salama.
Jembe FM pamoja sana.